La Yesu. Amen. Naomba mshangilie Bwana ukiketi katika jina la Yesu. Amen. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Siku hii ni njema Bwana amefanya, tutafurahi, tutashangilia, tutafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki praise team. Na ninapenda nikukaribishe kwa ajili ya neno la Bwana. Tuliposoma kitabu cha Zaburi waliokuwepo, tulisema siri kubwa ya kuweza kufanikiwa katika maisha haya ni kumcha Bwana. Mtu mmoja akasema, nikipata tu hela, yani na kama milioni 100 benki, mimi nimemaliza. Ajui kuna magonjwa. Leo asubuhi kuna mtu amekuja, mama yake ameanguka na mapepo. Wana hela zote, wana pesa zote, lakini haimsaidii. Unaweza kuwa na hela mamilioni benki, lakini kama Bwana asipolinda mji unapoteza muda. Waweza kupigwa na kaugonjwa kamoja. Kuna mtaalamu mmoja miaka ya nyuma anaitwa Steve Jobs, ni bilionea duniani, lakini ugonjwa mmoja wa kansa ukachukua maisha yake kabla hajafika miaka 50. Kwa utajiri tunaongelea katika nyumba ya Mungu sio utajiri wa mali peke yake, bali ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Asubuhi ya leo natamani ili somo, kama umewahi kusikiliza somo kwa makini machache, basi na hili likawe mojawapo. Nahitaji sikio lako, nahitaji moyo wako uweze kulisikiliza kwa makini, kwa sababu ukijifunza litabadilisha historia nzima ya maisha yako. Kuna watu wanaitwa fungu la kukosa. Unaweza kukuta somo kama linafundishwa, ghafla tumbo linamuuma, ghafla anapata simu ya ajabu, ghafla kunatokea vurugu, anashindwa kusikiliza. Wanaitwa fungu la kukosa. Wapo, yaani wenyewe ni kukosa tu maisha yake yote. Linapotokea jambo zuri lazima atolewe nje, linapotokea jambo baya ndio atakuja. Natamani leo, hebu zuia akili yako na moyo wako, iambie leo nitamwabudu Bwana, nitamwabudu Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Haleluya. Somo linaitwa hekima ya kupata mali na utajiri, au hekima ya kupata mali. Kuna tofauti kati ya mali na utajiri. Tuliposoma asubuhi kitabu cha Zaburi ya 112, uliona alisema kitu ambacho natamani ukikumbuke. Akasema hivi, Zaburi 112 mstari ule wa 3. Labda tuanzie wa kwanza ili unielewe vizuri. Sikiliza kwa makini. Anasema haleluya. Mchungaji, kuna kazi nilikuwa nimekupa, naomba uisimamie kwa makini na kwa umakini kabisa katika jina la Yesu. Anasema haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha adili kitabarikiwa. Angalia mstari wa 3. Anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali. Lakini watu wengi wanamcha Bwana, mbona nyumbani kwao kuna umaskini na shida? Mbona anakwenda kanisani kila siku, lakini hata nauli ya kwenda mjini hana? Mbona ni mshirika mzuri, anamwabudu Mungu, anajiepusha na mabaya, lakini watoto wake wameshindwa kwenda ada shule. Tatizo ni nini? Mbona anaenda kanisani, akirudi anasikia harufu ya pilau na kuku kwa jirani, yeye anakula dagaa, angalau aonekane amekula samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini kimetokea? Nani amewaroga Wakristo wakati Mungu amewaahidi mambo mengi, lakini hatuyaoni kwenye maisha yako? Natamani leo kama Mungu aishivyo, Ambacho kitasaidia kubadilisha historia yako yote, ambacho kitakusaidia kutoka pale ulipo kwenda hatua nyingine, ili kabla mwaka huu hujaisha nyumbani kwako kukawe na utajiri na mali. Tofauti ya mali na utajiri ni moja. Utajiri unaweza kupata leo, kesho ukatoweka. Kuna rafiki yangu mmoja alishinda mchezo wa bahati nasibu, akapata shilingi milioni 300. Ndani ya mwaka mmoja akaanza kuombaomba barabarani. Kwa maana ya kwamba utajiri una tabia kupotea. Ndio maana ukipata utajiri inabidi ubadilishe uwe nini? Mali. Hakuna utajiri udumuo. Utajiri una tabia ya kutoweka. Utajiri una tabia ya kukimbia. Ndio maana Biblia imetofautisha kati ya mali na utajiri. Anasema unapoamua kumcha Mungu, nyumbani kwako kutakuwa na utajiri na mali. Sasa mbona hamna? Mchungaji, unapiga stori nyingi sana lakini hatuoni matokeo. Naomba nikwambie, je, ni mpango wa Mungu kwa Kristo awe maskini au matajiri? Je, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili aje ateseke duniani au aje afurahie uumbaji wa Mungu? Jibu, Mungu hakumuumba mwanadamu amtese. Alimuumba mwanadamu ampe nafasi ya kufurahia baraka zake. Lakini watu wengi wamekosa namna gani ya kuweza kufurahia baraka kwa sababu ya mambo mawili. Moja, mafundisho kama hapo wanafundishwa wenyewe akili yao imehama. Wanadhani kwamba kunaweza kuwa na bahati nasibu. Naomba nikwambie, hekima inatokana na maarifa. Kama kuna kitu cha kupata, pata nini? Maarifa. Soma kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 7. Natamani mstari ukae moyoni mwako, ambapo anasema bora hekima, bora hekima, basi pata hekima, na kwa mapato yako yote pata maarifa, pata ufahamu. Kwa nguvu zako umekaa pale, hebu tafuta hii siri. Mchungaji anaongea nini? Na kufundisha hekima ya kupata utajiri. Sasa tulia, hii sindano ikuingie vizuri, haya mafundisho ya kuingia vizuri. Kama kupata, basi ukapata hekima na kutumia nguvu zako zote kupata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni nini? Hekima ni vitu viwili vikubwa nilikwambia wiki iliyopita, na napenda leo niviweke sawa. Cha kwanza, lazima upate kitu kinaitwa uzoefu. Cha pili, lazima upate maarifa. Cha tatu, ufanye maamuzi sahihi. Sasa leo nakumegea maarifa, na natamani kupitia maarifa hayo yabadilishe historia yako. Natamani kupitia maarifa hayo yakabadilishe mambo mengi juu ya kile ambacho unakitegemea kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hekima gani hiyo ya kuweza kupata utajiri? Nini nifanye niweze kupata utajiri? Kitabu cha Yohana wa tatu au waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Sikiza kwa makini. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Jinsi tunakufundisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, isiishie katika jina la Yesu. Tuone pia uchumi wako ukiinuka, tuone pia mifuko yako ikiwa na hela, tuone pia maisha yako yaking'ara. Lakini tunaishia kujua mambo ya kiroho. Shetani haniwezi, ndio, kwa sababu mapepo yanashindwa, lakini tunakosa nguvu ya kupata utajiri. Zamani tulipokuwa tunaokoka, tulikuwa tunafundishwa kwamba Biblia hii ni kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Kwa walokole wengi wa kizamani, watu waliokoka zamani wanasema haya magari, majumba, sijui chips, sijui kuku, sijui maisha mazuri, tutavikuta mbinguni. Haleluya. Ndio maana akasema mbinguni kuna maka. Sio kwamba ni dhambi, lakini wakasahau kwamba kuna kitu Mungu amekiweka katika Biblia hii. Waliotuletea Injili wazungu kule kwao, maisha mazuri, watoto wao wanasoma bure, wanajengewa nyumba na serikali, wanaishi kwa amani. Walipokuja Afrika wakasema tesekeni, kwa sababu kule mbinguni mtapata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakatumia kitabu hiki kuleta umaskini, wakatumia kitabu hiki kuharibu akili za watu, wakatumia kitabu hiki kuwafanya Waafrika wengi wakashindwa kujituma, wakashindwa kumtafuta Mungu ambaye anaweza kuwapa neema na maisha mazuri duniani na baadaye uzima wa milele. Wakasema subiri mpaka Yesu anaporudi. Kwa wengi wakaishia kuwa maskini wa kutupa, na wakainua mpaka manabii wa uongo, wakafundisha watu namna ya kuwaibia hela. Kwa hata kile kidogo alichonacho maskini amesema, leta, panda mbegu, kisha panda utavuna. Utavuna kutoka wapi? Wakaitumia kitabu hiki cheusi wakaharibu akili za watu. Napenda leo nikurejeshe, tupitie mistari ya Biblia ambayo inathibitisha kwamba Mungu anataka wewe uwe tajiri. Mungu anataka uwe na mali katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa moyo wako kama uko tayari, siwezi kubadilisha. Mpumbavu, kuna watu wa aina mbili duniani. Wa kwanza anaitwa mpumbavu, wa pili anaitwa mwenye hekima. Natamani katika jina la Yesu kupitia somo hili usiwe mpumbavu. Mungu akupe neema ukawe katika kundi la watu wenye hekima. Neema ikashuke ukaweze kusimama na kumjua sana Mungu huyu na neno lake ili uweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, katika mambo yote napenda uweze kufanikiwa na kuwa na afya yako kama roho yako ifanye. Nisikize kwa makini. Mungu hakuwahi kuumba mtu maskini na mtu tajiri. Nisikize kwa makini. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 2. Labda tuangalie anasemaje. Anasema Mithali sura ya 22 mstari wa 2. Anasema masikini na matajiri wana jambo moja linalofanana, wote wameumbwa na Mungu. Kwa Mungu hakuwahi kuumba mtu anaitwa maskini, wala Mungu hakuwahi kuumba mtu anaitwa tajiri. Utajiri au maskini ni maamuzi yako binafsi. Narudia tena, Mungu hajawahi kuumba tajiri na akamuumba mwingine kuwa maskini. Mungu aliumba mwanadamu. Kuwa tajiri au kuwa maskini ni uamuzi wako binafsi. Leo fanya maamuzi ukawe tajiri. Tunaanzia wapi? Miaka mingi sana katika Biblia kuna mwanaume mmoja alizaliwa anaitwa Abraham. Abraham aliishi maisha magumu sana. Mwaka wa kwanza mpaka miaka 75 alikuwa juu mbele wala nyuma. Ndipo likatokea neno la Mungu kama leo asubuhi, likamwambia, tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari kuanzia wa kwanza. Nini kilitokea Abraham akabadilika? Na baada ya kubadilika nini kikatokea kwenye maisha yake? Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema, Bwana akamwambia Abraham, anakwambia wewe, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Makini, nafuata. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Leo Mungu anaongea na wewe. Anasema na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Okay. Kwa cha kwanza unatakiwa ubarikiwe.
Unaofuata. Anasema nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Okay. Kwa hiyo ina maana kumbe ukianza kupata mali, ukaanza kupata utajiri, watu watakulaani, wachawi watakujia usiku, utabidi uweke ulinzi wa kishirikina katika nyumba yako, uweke kibuyu juu au uweke jambo nyumba mbele ya nyumba. Wagogo wanajua kuna kitu wanakiweka mbele ya nyumba kwa ajili ya ulinzi. Kwenye zizi la ng'ombe lazima uweke jambo fulani la kufanya ulinzi, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kuchukia, hawapendi kuona umewazidi, hawapendi kuona ukifanikiwa. Kuanzia nyumbani kwako, nyumba baba yako, wanakuchukia kwa sababu wanajua ukifanikiwa utawazidi wao. Yeye ni kaka mkubwa, wewe unafanikiwaje mtoto mdogo? Sasa ili uweze kutoka hapo, ukiangalia nyuma pale mstari wa 3 anasema Mungu anaamua kukubariki. Kwa cha kwanza, kama unahitaji kuwa tajiri na mali, lazima ubarikiwe. La pili, lazima uwe ni baraka na wewe, vinginevyo huwezi kutoka. Sasa unasema mchungaji, naona kama unaongea mambo ya agano la kale. Mpendwa katika Bwana, tuangalie nini kilitokea kwa Abrahamu. Mwanzo 13 mstari wa 2. Baada ya kuambiwa hivi, Mwanzo 13 mstari wa 2 anasemaje? Mwanzo 13 mstari ule wa 2 anasemaje? Naye Abraham akawa alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Abraham alitoka nyumba baba yake akiwa maskini. Leo unaweza kufanya maamuzi magumu moyoni mwako kwamba nataka kuwa tajiri. Nisikize kwa makini. Haiwezekani ukawa tajiri wakati hujaamua moyoni mwako. Mungu achukue utajiri akapandikiza kwa watu. Nisikilize kwa makini ili unielewe. Ukichukua mbegu ya mbuyu, ukichukua mbegu ya mbuyu alafu ukaichukua ukaisaga, utakunywa juice. Lakini mbegu ile ile ikapata udongo mzuri, ikapata maji mazuri, inaweza kutokea kuwa ni mti mkubwa, limti la kutisha. Wewe hapo ndani yako ni mbegu. Ukipata mafundisho mazuri, tunaelekea kipindi cha kilimo sasa hivi, lazima uwe na maono makubwa ya aina ya kilimo unaenda nacho. Lazima uwe na mawazo mapana namna gani unatoka. Lazima uwe ni mtu ambaye umepanda mbegu ya kutoka pale ulipo, ili ikitoka mwisho wa mwezi wa 12 waseme naye fulani alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Maana yake mifugo ni biashara, ni kazi, ni wanyama. Fedha maana yake ulizonazo kwa ajili ya kutumia. Dhahabu ni kitu ambacho unahifadhi katika benki au unatunza. Je, inawezekana hata mifugo unabangaiza na hakuna unachokifanya. Leo somo linaitwa hekima ya kupata utajiri. Hekima ya kupata utajiri. Biblia iko wazi na inatuambia vizuri kwamba chanzo cha hekima duniani, chanzo cha hekima duniani ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima. Mithali sura ya 9 mstari wa 10. Mithali sura ya 9 mstari wa 10. Anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Umekuja leo, umekuja kumcha Bwana, lakini mbona maisha bado magumu? Mbona vitu vimesimama tena kama chuma? Unahitaji hekima. Sasa napataje hekima, mchungaji?
Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. 8:18 tafadhali, sio 11. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 18. Sikiza kwa makini. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Umekuja kanisani umemkumbuka. Sikiza kwa makini. Anasema maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Yeah. Sikiza kwa makini mstari huu. Anasema umekuja kanisani, kwa sababu umekuja kanisani, Mungu anaenda kukupa nguvu za kupata utajiri. Sasa sikiliza kwa makini. Usisani nguvu ni maana ufanye kazi sana. Kama ingekuwa kufanya kazi kunakupa utajiri, basi watu wangekuwa matajiri hapa duniani wengi sana. Lakini kuna watu wanapiga mzigo asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, na bado ni maskini wa kutupa. Kwa havina uhusiano. Ni jambo jema, lakini havina uhusiano. Nitakufundisha. Anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu. Nguvu maana yake nini? Sikiza kwa makini. Nguvu ni wazo. Siku zote naomba nikupe tu uelewe. Nikipiga magoti napata wazo jipya. Lile wazo nikilifanyia kazi naletea hela. Au pati utajiri kwa kutafuta pesa. Never. Hakuna mwanadamu ambaye kutafuta pesa akapata utajiri. Hayupo na haitakuja kutokea. Pesa itafutwa. Ila pesa unafanya jambo fulani alafu inakuletea pesa. Unafanya kitu fulani. Kwa ni lazima upate jambo la kufanya. Watu ambao wameamua kutafuta pesa wameenda kuiba, wameua, wameenda kuvunja majumba. Pesa itafutwa. Pesa inakuja. Kwa hiyo inabidi Mungu akupe hekima fulani. Inawezekana tumeona mto fulani, ndio pale pale unatakiwa ufanye kilimo. Mungu anakupa hekima, alafu anakubariki kwa sababu unamheshimu. Mazao yako yanakuwa yanalindwa na Mungu, alafu unapata masoko. Maana yake ndio umepata hekima. Anasema anakupa neno, anasema anakupa nguvu. Nguvu sio maana yake ni nguvu za afya. Usichanganye mambo. Nguvu ni neno la hekima linashuka kichwani kwako. Ulikuwa maskini, unawaza ngoja nikalime, ngoja niame. Abraham alikuwa maskini mpaka miaka 75. Ikaja neno, ondoka, toka hapa, nchi unaokaa Dodoma kwa kukufai, nenda sehemu nitakuelekeza kule, nitakufanya taifa kubwa. Neno la Mungu njia. Na ndani yako unapata kupata hekima kwamba wewe ulivyo, jambo gani unatakiwa kufanya ili upate utajiri. Sasa nisikilize kwa makini. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14 unaunganisha nachokiongea leo. Na unasema mchungaji, naona kama unaongea kuhusu Abraham, unasoma Agano la Kale, lakini naomba nikulete kwenye Agano Jipya ili unielewe, kwa sababu vinginevyo unashindwa kunielewa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14 unasemaje? Sikiza kwa makini. Anasema Yesu Kristo alitukomboa katika laana, kutoka laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa wewe una laana baada ya kumwamini Yesu. Ukishamwamini Yesu una laana. Nini kinatokea sasa? Nenda mstari wa 14. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim, hapo ndio watu wanakosana. Tunaanza tumesamehewa dhambi, lakini hatujui kwamba baada ya kumwamini Yesu unapokea baraka ya Ibrahim. Unakuwa umebarikiwa. Anasema ili baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa. Mataifa ni mimi na wewe. Anasema katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya ndoa kwa njia Mungu amekusudia mema kwenye moyo wako, lakini umejiandaaje kupokea? Ninatamani baada ya somo hili akili ya kuwa mtu mwenye pesa nyingi, mwenye mali nyingi iingie ndani mwako katika jina la Yesu. Haleluya. Nakwambia kitu kimoja nataka tujifunze. Nenda kaangalia Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nafundisha somo linaitwa hekima ya kupata utajiri na mali. Natamani unielewe. Kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Natamani leo tufanye kwa uhakika. Mithali 16 mstari wa kwanza. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ngoja nikwambie, nimeanza mbali, nataka tuende taratibu. Nimekwambia kwamba utajiri kutoka na kitabu cha Mithali, usiende, tulia hapo kwanza. Mithali 22 mstari wa 2. Tajiri na maskini wote wameumbwa na Mungu. Tofauti ya tajiri na maskini kitu kimoja, uchaguzi uliofanya. Mtu akiwa tajiri au maskini amechagua. Sasa nisikilize kwa makini. Anasema maandalio ya moyo, kwa moyo wako unatakiwa uandae kupata utajiri. Moyo wako unatakiwa uandae kupata mali. Anasema bali jawabu la ulimi kutoka kwa Mungu. Lazima uwe na ndoto fulani kwenye maisha yako. Endelea mbele. Anasema sikiza kwa makini. Njia zote za mwanadamu zi machoni mwake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Twende mstari wa 3. Sikiza kwa makini. Mkabidhi Bwana kazi zako. Usizani kuna kitu kitashuka. Baba, nataka kwenda kufanya kilimo, naomba nisaidie. Ndio maombi yangu kila siku kanisani, Baba, nahitaji kilimo. Mwezi wa 11 unafika, nataka nikalime shamba kubwa. Naomba muujiza kwa ajili ya kupata shamba kubwa. Naomba muujiza wa kupata mbegu. Naomba muujiza wa kupata ardhi. Naomba muujiza wa kuvuna vizuri. Naomba muujiza wa mvua kunyesha. Lakini watu wengi inafika mwezi wa 12 mvua zimekataa. Mungu wangu, leta mvua. Ulimwandalia Mungu. Meza hicho kilimo umeanza na Mungu, umeanza mwenyewe. Anasema nitakaa kimya. Kwa anasema kwamba mkabidhi njia zako na mawazo yako yatathibitika. Fumba macho pale ulipo, usisinzie, lakini una ndoto gani juu ya maisha yako? Miaka 10 kuanzia leo unajiona wapi? Wengine nimesema fumba macho, wamefungua macho. Fungu la kukosa. Fumba macho, nisikize kwa makini. Yaani hata hiyo basi una hekima, tuna adabu kidogo. Itakusaidia. Kuna vitu tunavichukulia kwa poa ndio vinakuharibia kila siku. Kuwa na utulivu kanisani, msikilize Mungu anaongea na nini wewe. Fumba macho kidogo. Alafu tafakari, hivi miaka 10 kuanzia leo utakuwa na miaka mingapi? Wengine tutakuwa wazee, tutaanza kustaafu. Wewe uko wapi? Maisha yako yatakuwaje? Utakuwa na nyumba tayari ngapi? Utakuwa na gari tayari mangapi? Utakuwa na mashamba tayari mangapi? Utakuwa na kiwanja umeshajenga? Wazazi wako utawasaidia vipi? Watoto wako utawasaidia vipi? Familia yako utaisaidia vipi? Maandalizi ya moyo, fungua macho, yanatoka ndani yako. Kama ulifumba macho unaona giza tu mbele huko, usipoteze muda na somo la leo, nenda nyumbani kapumzike. Alikufai. Lakini kama una mzigo wa jambo fulani, kijana mmoja akaniambia, mama yangu ameteseka sana, baba yetu alimpiga sana, akamfukuza. Nataka nimjengee mama yangu nyumba. Nikamwambia njoo tuombe, unaonekana unajielewa. Akasema kwetu hawajasoma sana, mimi watoto wangu nataka wasome. Kama unajielewa. Akasema kanisani kila siku tunaona muziki unakuwa na tatizo, tuna keyboard moja, tuna speaker mbili tu, nataka ninunue speaker 20 tujaze kote huko. Kaambia una akili. Una nini ndani ya moyo wako? Maandalizi ya moyo. Rudi nyuma, mstari wa kwanza, 16:1. Maandalizi ya moyo ni ya kwako. Mungu akushushii ndoto yako, ni wewe unakuwa na ndoto ya maumivu. Unataka nini kwenye maisha yako? Ni wewe, sio mtu mwingine.
Andaa moyo. Nini unachokiona kwenye ndoto zako unapoamka asubuhi? Unaona nini? Naomba nikwambie ukweli. Kama nisingeona picha ya kukaa Zuzu, nikawaza kuwa na nyumba mahali hapa na kuwa na kanisa mbele yako, neema tusingekuwa hapa. Lazima moyo uandae. Mungu anakuelekeza kule ambapo moyo wako umejiandaa. Huwezi kufanya chochote cha maana kama moyo wako haujajiandaa. Kuwa maskini au kuwa tajiri ni uchaguzi. Lazima moyo wako uwe na mzigo wa jambo fulani ambalo linakufanya unapoingia kwenye ibada kanisani, unamlilia Mungu, unamwomba Mungu liweze kutokea. Natamani kupitia ibada hii usikubali kuwa maskini, kwa maana sio mpango wa Mungu mwanadamu yote ya maskini. Maskini mbaya. Ukiwa maskini unaweza kuwa unaumwa, unakufa, unajiangalia, huwezi kwenda hospitali. Ukiwa maskini mtoto wako anaweza kuwa na hali mbaya, ukashindwa kwenda kumtembelea hospitali. Ukiwa maskini unaweza kuwa umeanza kuoza mpaka mdomo au uso au chochote, na huwezi kufanya chochote kwa sababu huna hela. Ukiwa maskini unaweza kuanguka wakasema una matatizo haya, kumbe kwa sababu tumeishiwa pesa. Hamna kitu kibaya duniani kama maskini. Asikudanganye mtu. Ni kitu unatakiwa ukikatae kwa nguvu zako zote. Lazima uchukie umaskini ili upate utajiri. Usipochukia umaskini utakuganda. Na naomba nikwambie, utajiri hauji kwa siku moja. Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, nimekubariki, nimekufanya kuwa taifa kubwa. Ngoja nikwambie ukweli, ilichukua miaka 25 mpaka Abrahamu kuwa tajiri. Usizani utajiri unakuja siku moja. Njoo pokea utajiri. Huo ni uchawi, ni uongo kwenye nyumba ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Unaendelea kumwomba Mungu kila siku, unaendelea kuwa na mzigo kwa jambo unataka kuona katika maisha yako. Alafu Mungu anakupa neema, anakuunganisha na watu sahihi, anakuunganisha na biashara sahihi, anakupa neema, anakuandaa moyo wako, anakutengeneza ili ufike hatua ya kuweza kuwa tajiri. Kuna watu wanafanya uzinzi, wanafanya kujiuza, sio kwa sababu gani? Maskini. Akiacha atakula nini? Umaskini ni mbaya. Usiutake katika kwako mwenyewe wala kwa ndugu zako. Amua kuwa mtu wa tofauti kutoka kwenye umaskini. Mungu akupe neema ya kuwa tajiri. Unahitaji hekima. Mchungaji, nifanyeje sasa? La kwanza, lazima ukumbuke Mithali 22 mstari wa 2. Fanya maamuzi kwamba ndani ya miaka 5 sitakuwa maskini. Tajiri na maskini wote wameumbwa na Mungu. Chagua kuwa tajiri. Kataa kuwa maskini kwa nguvu zako zote. Na anasema chanzo cha hekima ni kumcha Bwana, kuendelea kumcha Mungu kwa bidii zote. Soma neno la Mungu, hudhuria ibada, alafu fanya kila kinachowezekana kuwa karibu na Mungu. Jambo la pili, andaa moyo wako, aidha kwa kuandika au kufikiria. Lazima uwe na ndoto inayokutesa. Lazima uwe na ndoto inayokusumbua. Lazima uwe na jambo linakupa nafasi. Miaka ya nyuma sana, mama yangu aliumwa siku moja, nikiwa na miaka 22, na baba yetu alikuwa ameshafariki. Hali yake ilikuwa mbaya na alikuwa ameshastaafu. Tukaenda hospitali, na baada ya kuwa tumefanya maombi, daktari akasema anatakiwa kufanyiwa procedure moja ambayo gharama yake ni milioni 2.5. Nilihangaika, Mkopo ambao ulitesa kwa muda mrefu kulipa. Nilipotoka katika ile process nikasema haitatokea siku mama yangu akahitaji huduma ya afya ya aina yoyote, ya gharama yoyote, nikashindwa kulipa. Nikasema siutaki maskini, siutaki maskini kwa gharama yoyote. Leo siwezi kuambia nini kinatokea, lakini anaweza kubebwa hata na ndege kama atakuwa ameanguka sehemu, kwa sababu nilikataa. Lazima uwe na kitu kinakupa mzigo. Lazima uwe na mzigo wa kuondokana na umaskini, vinginevyo utabaki maskini. Jambo la pili, la kwanza nimekwambia chagua kuwa tajiri. La pili nimekwambia uandae moyo wako, Mithali 16:1-3. La tatu la msingi sana ambao lazima uliamulie, Mithali sura ya 10 mstari wa 4 inasemaje? Mithali 10:4 inasemaje? Mithali 10:4 inasemaje? Mithali 10 inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Sikiliza kwa makini. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu, mzembe mzembe tu, umwambie afanye jambo fulani, hawezi kutumia hata akili. Anafanya ndio, lakini mzembe, hataki kulifikiria vizuri, lazima atakuwa maskini. Hajasema kwamba ufanye jambo, unafanya jambo lakini ukipewa leo kazi, kibarua. Kuna watu aina mbili nimejifunza hata kanisani. Kuna mtu anakuja kuomba mchungaji na shida, naomba kazi. Unampa kazi, anaifanya kwa nguvu zake zote. Yuko dada hapa, Mungu akubariki, yuko hapa. Yeah. Mpe kazi, ataifanya kwa akili zake, kwa kujitoa, mpaka unatamani muongezee hata mara mbili alichoomba. Lakini kuna mtu anafanya mambo kishikaji, alafu anakuja kudai umlipe. Unajua hili jitu hata ufanyeje haliwezi kubarikiwa. Ni jitu maskini la hovyo tu, kwa sababu ameamua kuwa mzembe kwenye moyo wake. Anasema mtu anayefanya kazi kwa mkono mlegevu atakuwa maskini. Sio kwamba hafanyi kazi, ikitokea dili ni mzembe, hamna kinachotokea. Yaani jitu lijinga lijinga tu. Watu watakuchukia, watu wataogopa kukupa kazi, watu wataogopa kukusaidia. Anasema bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Ni lazima kwenye maisha yako uwe na mkono wenye bidii. Swala sio kupata kazi, swala ni namna gani unaifanya ile kazi. Leo ukinipa kazi yoyote nikaamua kuifanya, nitatumia akili zangu zote, nguvu zangu zote na maarifa yangu yote. Natamani hiyo roho ndio ingie ndani yako katika jina la Yesu. Hatutaki watu ambao ni wa ovyo ovyo. Tunataka watu ambao wanajielewa, wanajituma, kwa sababu wanaofanya kazi kwa bidii wanakuwa matajiri. Jambo la nne, la tano, jambo la tano, unahitaji kuweza kuwa tajiri kibiblia. Anasema kitabu cha Mithali sura ya 10, anasema kwamba usipende kuongeaongea, jifunze kutenda zaidi kuliko kuongeaongea. Kila kitu unakijua. Stop it. Tukuone kwenye matokeo. Tukuone kwenye matokeo. Unataka kulima, kalime kimya kimya. Unataka kufanya biashara, kafanye biashara kimya kimya. Tuone matokeo.
Hayo yatamletea Mungu utukufu na heshima. Jambo la sita kwa leo litakuwa la mwisho. Mkumbuke Mungu wako aliyekupa uwezo kupata utajiri. Mkumbuke Mungu wako aliyekupa uwezo kupata utajiri. Na mkumbukaje? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6, nasoma katika jina la Yesu. Kumbukeni kwamba mtu anayepanda mbegu chache atavuna mazao machache. Mtu anayepanda mbegu nyingi atavuna mazao mengi. Kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kusitasita, si kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu anampenda anayetoa kwa moyo. Mstari wa 8. Na Mungu anaweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili kila wakati muwe na kila kitu kwa kiasi cha kutosha na ziada kwa ajili ya kila kazi njema. Mpendwa katika Bwana, wala sikufichi wala simumunyi maneno. Mungu atakupa michongo. Kumbuka kumtolea Mungu wako. Na Mungu hahitaji kitu kikubwa, anahitaji sehemu ya 10 tu.